Leo ni siku ya matawi, ni Jumapili ya matawi. Haleluya. Leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo tunasherehekea hii sikukuu ama ni Jumapili ya matawi. Na nataka tu niliweke sawa kabla sijaendelea. Zipo sherehe za kibiblia na zipo sherehe za kikanisa. Zipo sherehe nyingi sana za kikanisa ambazo zinahusu kanisa fulani, hata kama ziko maarufu kiasi gani, ni za kanisa fulani ambazo wengine tumetokea kwenye makanisa hayo. Ni kama vile ambavyo tunafunga kila mwanzo wa mwezi, siku 7 za mwanzo tunafunga. Zile ni kanuni na taratibu za HVC. Kanisa jingine halitahukumiwa kwa nini hamfungi mwanzo wa mwezi, kwa sababu wao sio kanuni zao. Haleluya. Zile ni kanuni zetu. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya kanuni za kanisa ni tofauti sana na sherehe za kibiblia. Kwa hiyo unaweza kukuta katikati ya wiki tunavyoelekea Pasaka kuna sherehe nyingi na matukio mengi katikati ya wiki. Mengi matukio ni maarufu, mengine amebeba taratibu fulani, labda msile hiki siku hiyo, msile nani. Ni taratibu za kanisa, sio za kibiblia. Tunazosimamia sisi ni taratibu za kibiblia ambazo kimsingi ndio zinatupa nafasi ya kusimamia yaliyoandikwa kwenye Biblia, yale yaliyoandikwa kwenye Biblia. Haleluya. Sasa tunaposherehekea kwa habari ya sikukuu ama Jumapili ya matawi, hiki kitu ni cha kibiblia. Na ndio maana na sisi tumeshika matawi ya mtende tunayapepea juu namna hii, sawa sawa na neno la Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kusoma tuangalie Biblia nini kilitokea, tukumbushane kutoka katika kitabu cha Mathayo sura 21. Mathayo sura 21, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11.
Mathayo sura 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11 inasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda, na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa, ye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Haleluya. Tunaona hapa ni siku ya Pentekoste, ni siku ile ya matawi ambapo tunaianza leo. Hii inaitwa wiki takatifu, Holy Week. Holy Week ni wiki inayoanza mara baada ya matawi ambayo ndio siku ya leo. Na tunaona hii wiki ilianzia kibiblia siku hii ambapo Yesu alikuwa akielekea na kuingia Yerusalemu, akamtuma akawaambia, nendeni mkaniletee mwanapunda. Halafu walipomleta yule mwanapunda akampanda juu, akaanza kuingia Yerusalemu. Alipokuwa akiingia, Biblia inasema walichukua nguo zao wakazilaza, wakachukua na matawi wakayaweka chini. Yesu akapita pale wakishangilia kwa shangwe kuu, wakisema hosana, hosana, mbarikiwa ndiye huyo ajaye kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Na tunataka tuangalie vitu vichache kwa haraka ambavyo vinawakilisha nini kilifanyika na nini kilikuwa kinawakilisha katika ulimwengu wa roho. Tunaona tumeshika matawi. Haya ni matawi ya mtende, na ndiyo yaliyotumika kipindi hicho, ni matawi ya mtende kama hayo uliyoyashika ambayo yako chini yako leo. Na haya matawi yanawakilisha amani. Yalikuwa matawi yakikatwa yakiwekwa sehemu ama yakipepewa. Katika Kiebrania ilikuwa ikimaanisha amani, amani. Lakini pia tunaona punda. Yule punda na yeye alikuwa akiwakilisha amani. Ile tu kwamba ana mfalme akiwa anataka kuingia sehemu kutangaza amani, alikuwa anachukua punda. Kwa desturi za Kiyahudi, alikuwa mfalme akitaka kuwakilisha amani. Nitolee mfano hapa, rais ambaye ni labda mfalme anataka kuja kuongea na wanambutu, lakini ndani yake kwenye ujumbe wake kuna amani. Alikuwa anatumia punda, anampanda punda ndio anaingia. Kwa kitendo cha kupanda punda ilikuwa ina maana yake. Amen. Lakini pia mfalme huyo huyo kama anaenda sehemu na amebeba ujumbe wa vita, alikuwa akiingia amepanda farasi. Mfalme huyo huyo akiingia amepanda farasi. Kwa Yesu alipochukua punda alikuwa akimaanisha kwamba anaingiza amani katika Yerusalemu. Lakini hakuwa anaingiza amani kwa Yerusalemu peke yake, alikuwa anaingiza amani kwa watu wote. Kwa hiyo ile alama ya punda ilikuwa ina alama ya kwamba anaipeleka amani kwa mataifa. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tunaona ya kwamba watu walishangilia. Shangilio lile lilikuwa lina maana ya kiroho ya kwamba watu wanampokea Kristo, wanaipokea amani iliyo ndani yake. Kumbuka tayari alishatabiriwa ya kwamba yeye ndio mfalme wa amani. Kwa alipokuwa akiingia, alikuwa akiingia anaileta amani, na wale alipokuwa akishangilia, lile shangilio lilikuwa la kupokea amani iingie ndani ya maisha yao. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo ilianza wiki takatifu. Haleluya. Ambayo wiki takatifu tunaianza leo, kesho tunaamka na wiki takatifu. Haleluya. Hii wiki imebeba matukio mengi sana mpaka kufika ile siku ya Pasaka. Kuna matukio mengi yamebebwa kwenye hii wiki. Lakini matukio yote yamelenga kuleta ufalme wa Mungu kwa mwanadamu. Amen. Matukio yote yamelenga kuleta ufalme wa Mungu kwa wanadamu. Matukio yote yamelenga kufanya mabadilishano katika ulimwengu wa roho, ambapo tunaona dhumuni kuu la hii wiki linakuja kukamilika baada ya kuwa Yesu ameteswa, amepigwa, amesulubiwa, amekufa na kufufuka. Anapofufuka analeta jambo jipya, maisha mapya.
Agano jipya kwa viumbe wote watakaoliitia jina la Bwana. Haleluya. Kwa tunaona mara Yesu alipoanza kazi ya kuelekea msalaba ambayo inaanza leo, kumbukumbu yake ni leo, Jumapili kama ya leo, alipoianza safari ya kuelekea msalaba, ukiangalia hata mitume wake walipokuwa wakimwendea wakitaka kumsumbua kidogo, anaambia tulia, anasema muda. Alikuwa anaongelea kwa habari ya muda. Muda. Hii ndio wiki ambayo tumenunuliwa kwa kazi ya msalaba. Haleluya. Ni wiki ambayo biashara imefanyika, adui ameachilia, ufalme umeingia kwa wanadamu, tumenunuliwa. Ni wiki ya kununuliwa, ni wiki ya biashara ya kiroho katika ulimwengu wa roho, pale ambapo waliotabiri kwa habari ya Kristo Yesu walitamani kuona wiki ile, walitamani kuona mabadilishano yanavyofanyika, kwa sababu Biblia inaeleza ya kwamba Yesu, waliokuwa wakiona walijua ya kwamba atazaliwa, ndani yake kutakuwa kuna uzima, na ule uzima utahamishwa, utaenda kwa wanadamu. Na ndio maana akina Isaya wakatabiri ya kwamba atazaliwa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Wakamuuliza Mungu akasema, ni nyakati gani ambazo haya mambo yatatokea? Biblia inasema katika dalili za roho wakajibiwa ya kwamba haya mlioyaona sio ya zama zenu, nyinyi mtakufa, mtaenda kutulia na Baba, lakini yatakuja majira na nyakati ambazo watu wakiumwa kama vile nyoka wa shaba alivyotundikwa kipindi kile katika jangwani, ya kwamba kila atakayeng'atwa na nyoka atakapoliitia, atakapoangalia nyoka wa shaba apokee kupona. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho Yesu atakuja inuliwa. Walikuwa wanajua atakuja kuinuliwa, ya kwamba kila atakayeumwa akilimwangalia Yesu atapokea uponyaji. Kila anayepitia mateso akimwendea Yesu anapokea kufunguliwa. Ilikuwa ni ahadi ambayo waliiona katika maono, waliiona katika njozi, waliiona katika unabii, wakasema itakuja kipindi ambacho kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Hicho ni kipindi cha kwetu mimi na wewe leo. Waliotabiri walitamani kukiona. Haleluya. Ambapo eti mtu anafutiwa dhambi, ondoleo la dhambi kilikuwa sio kitu cha kawaida. Hawakuwahi kuona kama kuna majira ambayo kutakuwa kuna ondoleo la dhambi, hawakuona. Kwa sababu nyakati zile dhambi zilikuwa zinafunikwa. Yule ambaye alikuwa na uwezo wa kuzifunika hizo dhambi ni kuhani tu. Kuhani mkuu ndiye alikuwa na uwezo wa kuzifunika hizo dhambi. Ya kwamba mtu ametenda dhambi, anaenda anafunika ile dhambi. Mtu mwingine tena ametenda dhambi na mwingine ametenda dhambi, inapofika siku ya kwenda kupeleka dhambi, kila mmoja anabeba sadaka yake ya kufunika dhambi. Tunaenda pale, mnaleta sadaka zenu kama hapa, kuhani naingia patakatifu patakatifu na zile sadaka, halafu kila mmoja zile sadaka kaambatanisha na dhambi zinafunikwa. Mwaka ujao tena mnawahi, mnachukua dhambi za mwaka huo na zile za mwaka jana zote mnaenda mnafanya nini? Mnafunika. Kila mwaka mnaenda kuzifunika. Kulikuwa hakuna kitu kinaitwa ondoleo. Haleluya. Lakini mara baada ya kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, ndipo kwa mara ya kwanza ondoleo la dhambi, ya kwamba dhambi sio mpaka uzilete kwa kuhani mkuu aende mahali patakatifu patakatifu, bali we mwenyewe nyumbani una uwezo wa kuomba toba, kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana apate kuokolewa, asamehewe dhambi zake. Haleluya.
Kwa anasamehewa dhambi hata ukiwa nyumbani. Hauhitaji tena kuja kwa kuhani eti useme mimi nimetenda dhambi fulani. We mwenyewe tu unaenda unaomba toba na unasamehewa na dhambi zako hazitakumbukwa tena. Haleluya. Kwa hii ndio wiki ambayo maagano yote, ikiwa ni pamoja na lile agano la kwanza na maagano mengine yote ya nguvu za giza yanayokaa na kupata uhalali kwako, yale maagano wiki hii yalikuwa ni wiki ambayo yanaenda kukutanishwa na agano jipya. Haleluya, ambalo ni agano la damu ya mwana-kondoo. Kwamba kwa kupigwa kwake Kristo sasa ile damu iliyomwagika inatumika kama upatanisho. Haleluya. Inatumika kama upatanisho. Hapo ndipo ambapo safari ya kubomolewa kiambaza cha kati kilichotutenga kati ya mwanadamu na Mungu, kiambaza cha kati kilichotutenga. Unajua maana ya kiambaza, eh? Ni kama ukuta ambao unawekwa kwamba mtu wa huku na wa kule hawawezi wakaonana. Kile kiambaza cha kati kinachotutenga kikiondolewa, inamaanisha sasa mtu ana uwezo wa kucommunicate, wa kuwasiliana mtu na Mungu, anaweza wakawasiliana moja kwa moja. Haikuwa rahisi hivyo. Hicho kiambaza cha kati kiliwekwa kipindi dhambi imeingia katika ulimwengu pale Eden. Kumbuka, kabla ya dhambi Mungu alikuwa na uwezo wa kuongea na wanadamu kama vile mtu aongeavyo na rafiki yake. Na mara baada ya dhambi mawasiliano yakakatika. Mawasiliano yalivyokatika, kukawa kuna kiambaza. Yaani ukitaka kumuita Mungu sijui ufanyaje, pana kiambaza cha kati. Kile kiambaza cha kati kilichowekwa kilitenganisha mahusiano ya kimawasiliano kati ya mtu na Mungu wake. Wiki hii tunayoanza ndio ilienda kuharibu kile kiambaza. Kila mmoja sasa anaweza kwenda mbele za Bwana pasipokuwa na kipingamizi. Haleluya. Haleluya. Ni wiki takatifu ambayo tumenunuliwa. Ni wiki ambayo ukuhani umewekwa ndani ya mtu. Biblia inasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ukuhani maana yake ni nini? Kuhani wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kabla ya kazi ya msalaba kulikuwa ni kuhani mmoja tu kwenye kusanyiko, halafu yupo kuhani mkuu anayefananishwa na Melkizedeki ambaye ni Yesu mwenyewe. Baada ya kazi ya msalaba, wewe ni kuhani wa maisha yako. Unaweza ukaenda mbele za Bwana na kuyaongelea maisha yako, kwa maana wewe ndani yako kuna ukuhani. Kazi ya msalaba imekufanya wewe uwe kuhani. Mwambie jirani yako, kazi ya msalaba imekufanya wewe uwe kuhani. Kwa wewe unatambulika kama ukuhani wa kifalme. Wewe ni kuhani. Kwamba una uwezo wa kuzipeleka dhambi zako kwenye kiti cha enzi pasipo Pastor Myamba. Ni kuhani wa maisha yako. Unaenda mbele za Bwana unaambia Mungu, nimekutenda dhambi wewe. Yaani nahitaji wewe unisamehe mimi. Hapa katikati kipatanishi chetu ni kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Hii ndio wiki ambayo umaskini wetu ulichukuliwa. Alikufa maskini ili sisi tuwe matajiri. Yeye alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Usidhani kulikuwa hakuna maeneo mazuri ya mfalme kuzaliwa, lakini ilibidi azaliwe kwenye holi la ng'ombe ili mimi na wewe tuweze kuzaliwa Aga Khan.
Ilibidi azaliwe kwenye holi la ng'ombe ili mimi na wewe tuweze kuzaliwa kwenye wodi nzuri pale Muhimbili. Tukiona unajivunia kwamba na wewe ulizaliwa kwenye holi la ng'ombe, ujue kuna shida. Ni sawa sawa na mtu ameenda kukulipia chakula na wewe ukaenda ukalipa tena. Hivi pata picha, Yesu asingekuwepo hali ingekuwaje? Leo hii unaumwa, unakuja mbele za Mungu, tunakuwekea mikono unapona. Leo hii unapitia changamoto, tunaliitia jina la Bwana unafunguliwa. Hivi kama Yesu asingekuwepo, hivi kama sio kazi ya msalaba, tungekuwaje? Tungekuwa tumechoka, tungekuwa tumepauka, tungekuwa hatufai, tungekuwa tumelogwa na kulogwa na kulogwa tena. Lakini leo hii ipo neema. Biblia inasema kwa maana rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi, kwa ajili ya kazi ya msalaba. Sio kwa sababu wewe ni mtakatifu sana, no, kwa ajili ya kazi ya msalaba zipo rehema mpya kila asubuhi, zinafunguliwa kwa kila mtu. Kazi ya msalaba inazifungua hizo rehema na neema, unakuwa mrithi kwa ajili ya kazi ya msalaba. Hivi kama Yesu asingekuwepo, hali ingekuwaje? Ulishawahi fikiria? Kama kazi ya msalaba isingekuwepo, mimi na wewe leo tungekuwa maskini wa kutupwa. Kwa sababu Biblia inasema alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Pata picha kama huyu Yesu asingekuwepo, kama kazi ya msalaba isingefanyika. Haleluya. Ulishawahi fikiria? Na ndio maana leo hapa sio muda mrefu tutakwenda kutoa sadaka. Tutaimbiwa ule wimbo, fikiria kama asingekuwa, fikiria kama nini, fikiria nini nini. Hivyo ufikiri kama Yesu asingekuwepo hali ingekuwaje? Leo hii unawekewa mikono unapona. Wangapi hapo walishawahi pona kwa kuwekewa mikono? Hivi kama Yesu asingekuwepo ungeponaje? Ulishawahi waza? Wangapi wanadhani wamebarikiwa kupitia kazi ya msalaba? Hivi huyu Yesu asingekuwepo. Kuna watu mlikuja hapa mna mastress ya kuzikwa siku hiyo hiyo, lakini hivi mnajua kilichoondoa hayo mastress ni nini? Ilikuwa ni kazi ya msalaba. Kama Yesu asingekufa, hakuna angekuwa na majibu ya stress yako. Aliyekuhudumia alikuwa na majibu, sio haya kutoka kwake. Tuliyatafuta majibu kutoka kwenye kazi ya msalaba. Huyu mtu ana huzuni, hivi tunafanyaje? Kichwani unaanza kuwaza, Roho anakuambia huzuni aliibeba Yesu, alishaichukua hiyo huzuni. Chukua hiyo huzuni, peleka msalabani. Chukua furaha, mpelekee. Tunafanya hivyo, ni mabadilishano. Na hayo mabadilishano ni kazi iliyofanyika wiki hii. Huyu mtu anapitia hali gani? Msongo wa mawazo. Hakuna mtu alishawahi pitia msongo wa mawazo kama Yesu. Alipoenda akasema, Baba, ikiwa imekupendeza kikombe hiki kiniepuke, si jinsi mimi nitakavyo bali wewe utakavyo. Alikuwa kwenye hali ya msongo wa mawazo ambao haijawahi kutokea. Ili wewe utakapokuwa na msongo wa mawazo, kazi ya msalaba ibebe huo msongo wa mawazo, halafu wewe ukae kwa furaha. Ilikuwa ni kazi ya msalaba. Biblia inasema kwa kupigwa kwake Kristo tumepata kupona. Usidhani zile fimbo zilikuwa zinapigwa labda watu walikuwa na chuki naye. No, kulikuwa kuna kulipa gharama. Alivyokuwa anapigwa wa wa, ilikuwa ni gharama inalipwa ili wewe usipitie aliyoyapitia Yesu. Ulikuwa kuna mabadilishano ili kwa kupigwa kwake mimi na wewe tupate kupona. Yaani uzima wetu sisi ni matokeo ya kazi ya msalaba. Afya yetu sisi ni matokeo ya kazi ya msalaba. Kama Bwana asingekuwepo, hali ingekuwaje? Hali ingekuwaje? Haleluya. Hebu fikiria kama Bwana asingekubali kuacha enzi na mamlaka. Fikiria kama Yesu asingekubali kujitoa. Akagoma akasema mimi siwezi kuvaa mwili nikaenda kwa wanadamu. Biblia inasema alipovaa mwili akaja kwetu nasi tukauona utukufu wa Bwana.
Tunauona utukufu wa Bwana kupitia kazi ya msalaba. Alikubali. Ni wiki njema sana ambayo tunaianza leo. Ni wiki takatifu iliyobeba majibu yetu. Ni wiki iliyobeba furaha yetu. Ni wiki iliyotuondolea dharau kwenye maisha yetu. Ni wiki iliyotuheshimisha. Ni wiki iliyoondoa aibu. Na ndio maana alikufa akiwa uchi, amebeba aibu yetu. Hautakiwi kuaibika wewe. Ukiona ipo aibu, ipeleke moja kwa moja msalabani. Ukiona aibu inakusogelea, peleka moja kwa moja msalabani. Usikubali kukaa na kitu ambacho msalaba ulishalipa, peleka msalabani moja kwa moja. Unaona hali ya kutokujisikia vizuri, alishalipa, peleka wapi? Msalabani. Wewe unatakiwa kuishi maisha ya ushindi, kwa maana gharama imelipwa. Gharama imelipwa. Wewe haujaachwa. Biblia inasema Yesu aliachwa. Biblia kwa inasema kwa kitambo kidogo aliachwa ili abebe kuachwa kwetu. Akamlilia Bwana akasema, Eloi Eloi lama sabakitani. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akasema, kwa kitambo kidogo umeachwa, kwa rehema nyingi nitakurejea. Ili sisi tuwe wenye amani, ili sisi tuwe wenye ushindi, ili sisi tuwe wenye furaha. Bwana aliachwa, Yesu aliachwa. Sisi hatutakiwi kuachwa kwenye maisha yetu, hatutakiwi kuachwa kwenye mahusiano yako, hutakiwi kuachwa kwenye ndoa yako, hutakiwi kuachwa kwenye uchumi wako, hutakiwi kuacha. Na ndio maana akasema hatatuacha wala hatatupungukia, kwa maana yote yalikwisha pale msalabani, gharama ililipwa, na kwa kupigwa kwake tumepata kupona. Ni kazi ya msalaba. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu namna hiyo. Kazi ya msalaba, unaweza kumshangilia Bwana Yesu namna hiyo kwa matawi yako. Tunaielekea wiki ya ushindi, tunaenda kwenye wiki ya amani yetu. Tunaenda, mashtaka yamebebwa, mashtaka yamebebwa. Sikia nikwambie, haushtakiwi, haushtakiwi, haushtakiwi. Yesu alishashtakiwa na Pilato, akashtakiwa, akaulizwa maswali, akaambia, je, wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Alishtakiwa ili mimi na wewe tusibebe mashtaka. Na ndio maana moja ya wanufaika wa kazi ya msalaba, hati za mashtaka zilichanwa. Shetani anapotaka kwenda kukushtaki kwenye kiti cha enzi, anaiona damu ya Yesu imesimama mahali pale. Shetani akitaka kushtaki, anaiona damu ya Yesu imesimama. Inasema huyu mtu ashtakiwi, huyu mtu adaiwi, huyu mtu ashtakiwi, huyu mtu adaiwi. Usikubali udanganyifu wa shetani. Hana uwezo shetani wa kukushtaki. Deni lilishalipwa, hati za mashtaka zilifutwa. Haudaiwi, haudaiwi. Ujapotenda dhambi, damu ya Yesu inakutakasa. Ujapotembea kwenye unyonge, damu ya Yesu inakuinua. Ujapotembea kwenye msongo wa mawazo, msongo wa mawazo unatoeshwa. Ni kazi ya msalaba. Haleluya! Ni kazi ya msalaba. Ni kazi ya msalaba. Haleluya, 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 haleluya. Shangilia kwa matawi yako namna hii. Shangilia kwa matawi yako namna hii. Ukapaza sauti, sema gharama imelipwa. Sina deni. Gharama imelipwa. Sina deni. Gharama imelipwa. Enyi mapepo, hamnidai. Hatudaiani. Enyi maagano ya familia, hatudaiani. Lipo agano lililo bora, linalonena mema kuliko maagano ya uchawi, kuliko maagano ya mizimu, kuliko matambiko.
Linalonena mema kwa maagano ya uchawi, kwa maagano ya kwa matambiko.
Lipo agano la damu ya Yesu.
Lipo agano la damu ya Yesu.
Ni wiki takatifu, ni wiki takatifu ambapo gharama yetu imelipwa.
Ni wiki takatifu, ni wiki takatifu ambapo gharama yetu imelipwa.
Shangilia Bwana Yesu namna hii, shangilia Bwana Yesu, shangilia Yesu namna hii, shangilia Yesu. Gharama imelipwa, gharama imelipwa. Yesu akasema imekwisha, imekwisha, usiogope, imekwisha.
Imekwisha. Hali unayoipitia usiogope, imekwisha. Hali ngumu ya uchumi unayopitia usiogope, imekwisha. Mshangilie Bwana Yesu namna hii. Mshangilie Bwana namna hii. Madhabahu zinaanguka. Madhabahu zinaanguka. Madhabahu zinaanguka. Kuzimu inaaibika.